Baadaye hapo, lakini pia kile ambacho sasa hivi wenyewe wanaendelea nacho. Niliona ajali bana watu 63 pale Uganda ambako watu 63 walipoteza maisha baada ya mabasi mawili ya abiria kugongana uso kwa uso kwenye mji mdogo wa Kiryandongo magharibi mwa Uganda. Polisi wa nchi hiyo wamesema watu wengine kadhaa wamejeruhiwa katika ajali hiyo ambayo ndio mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki mnamo miaka ya hivi karibuni. Bana, tutoe pole kwa sababu unajua Uganda sisi fresh kabisa tunasikilizika pale, yani fresh kabisa. Unatupata Kampala Uganda kupitia 99.0, sio? Kwa tutoe pole sana bwana kwa ajali hiyo. Lakini latest kutokea Uganda nikwambie kuhusiana na kampeni zinaendelea.
Kabisa. Na zinahitimishwa Januari 12 fulani.
Dai bwana, jamaa mbona wanaanza kama mapema sana hivi? Pengine tuangalie pia, utatupitisha kampeni za uchaguzi nchini Uganda pale zimezidi kupamba moto sasa kupitia majukwaa mbalimbali na ameonekana rais wa taifa hilo Yoweri Museveni bana na mgombea urais kupitia chama cha NRM anayetafuta bwana kuchaguliwa tena akifika katika mji ule wa Gulu, na anasisitiza mpango wake wa kuunga mkono vijana kupitia mfuko maalum wa wahitimu wanaoshindwa kupata ajira ndani ya miaka miwili. Bwana, leo tumeweka kiuchumi uchumi hivi. Uganda na Museveni ambaye amekuwa rais, kauli zake za awali anasema kuna sehemu hajaifikisha Uganda kwenye masuala ya fedha, yani ya kiuchumi, yani kuna sehemu hajaifikisha bado, anataka aifikishe.
Uganda anataka kuna masuala ya kiuchumi.
Lakini kwenye kampeni zake sasa hivi anaenda mbali zaidi, anasema ni wasawa kuwawezesha vijana na kuona namna gani anaweza kuweka fungu maalum kwa wale ambao hawana ajira kuingia huko ili kutengeneza uchumi zaidi.
Afrika nzima ina watu bilioni 1.5. Sawa? Maana bilioni 1 na watu milioni 500 Afrika. Takwimu. Lakini 60% ya Afrika ni vijana. Sasa serikali nyingi ukitazama zimekuwa zikija na sera za kuwafanya uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Kwa sababu si ndio nguvu kazi hiyo.
Ndio.
Kwa hata Uganda vile vile nayo inaingia kwenye kundi hilo. Namna gani vyama vya siasa vinakuja na sera ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, na kundi kubwa ni vijana. Sasa mwenyewe ukimtazama Mzee Museveni alisema kwamba naombeni mnipe nafasi ya mwisho.
Ndio, kuna mambo sijaweka sawa hapa.
Kuna mambo sijamaliza.
Na uchumi wetu bado mimi sijaridhika nao.
Tangu mwaka 1986 alivyoingia, naombeni mnipe nafasi ya ngapi? Nafasi ya mwisho. Sawa. Katika moja ya marais watano ambao wamekaa muda mrefu madarakani, Museveni ni yupo. Umeelewa? Sasa anakuja na nimesikia juzi anasema kwamba Bobi Wine, subiri kwanza nimalize muhula wangu wa mwisho, afu nitakuja nitakuachia kiti cha, of course hiyo nayo kauli imetoa kwamba ina uhalisia kiasi gani.
Unamhesabu. Imetrend sana.
Lakini ukitazama kampeni za Uganda, masuala ya kiuchumi, masuala ya vijana, masuala ya kilimo, kwa sababu of course changamoto za nchi za Kiafrika zimekuwa zikifanana katika namna hiyo hapo. Kwa hiyo duru zinasema kwamba atashinda urais. Kama vile ambavyo Paul Biya, japokuwa kule mwenzake alitangaza mapema, naye atashinda nini? Atashinda urais. Kwa hiyo sera za kuwainua vijana imekuwa ni ajenda ya Afrika, kwa maana kwamba AU, ajenda ya Umoja wa Mataifa kwa maana kwamba United Nations Organization, lakini vile ajenda ya jumuiya za kikanda.
Unaona ikiinua Uganda sasa kwa hiki ambacho anakizungumza Museveni baada ya kusema achiwe hiyo ili kuimarisha uchumi kwanza, kupeleka sehemu fulani.
Yes. Anaweza kuinua Uganda kwa sababu unaweza kupima urais wa mtu kwa namna ambavyo alivyofikisha nchi. Amesaidia kujenga kitaifa, umoja wa kitaifa, amesaidia kujenga Uganda kuwa pale ilivyokuwa leo. Hauwezi kuzungumza historia ya Uganda bila historia ya Museveni.
Bila kumtaja mzee baba Museveni Kaguta.
Kwa kimsingi ni kwamba ameimarisha sana ustahimilivu wa kisiasa hata wa kiuchumi katika nchi, katika Afrika Mashariki ni nchi ya tatu ambayo inakuwa kwa uchumi zaidi, ukiacha Kenya, Tanzania afu Uganda.
Unamtaja na yeye pia ameingia pale kwenye, lakini ikumbukwe kwamba jamaa wanatarajiwa kuingia kwenye uchaguzi Januari 15 mwaka 2026, huku bwana mpinzani wake mkubwa akitarajiwa kuwa Robert Kyagulanyi.
15. 26. Kijana Kyagulanyi.
Mambo ni mengi sana. Jamaa anasema amkaushie kwanza.
Amwachie kwanza.
Bwana wewe yabidi utulie. Niliona kwamba jamaa atengeneza sanamu sehemu ambazo unaona ngoma inakuwa ngumu kufika nini, labda amechoka.
Anaweka salamu.
Salamu iende tu. Hujakutana nayo? Jamaa amesema bwana anaangalia namna gani bwana anaweza akafanya namna. Na ilikuwa inatengenezwa.